Naitwa Sauli Safari.
Hebu tuambie tukio la tembo kushambulia binadamu katika maeneo ya makazi, wewe ulilishuhudia na ilikuwaje? Hebu tusimulie.
Kiukweli nilishuhudia na nilikuwa mbali kwa kilo, yani kama hatua 100, lakini baada nikawasogelea kidogo tukawaangalia, nilipowaona nikasogea. Na baada ya kusogea kidogo, tembo hasa kati yani ya pale kuna sehemu ilikuwa kama kichaka hivi. Sasa tembo watu wakawa kwa pembeni pembeni. Sasa kidogo hapo tulivyokuwa kwenye huo mshangao, basi tembo mmoja akawa amechomoka katikati ya wenzao na kumkimbiza huyo mtu na kumjeruhi na mpaka hadi kifo kilipomkuta hapo.
Ni watu wangapi ambao walipata madhara na tembo?
Watu wawili ndo waliwaua, alafu mmoja yuko hospitali.
Wakati tukio linatokea, pengine hamkuchukua tahadhari zozote kama wakazi wa eneo hili?
Kwa kweli tahadhari kiasi tu, kwa sababu sisi tulivyosikia tembo na hatukuwahi kuwaona, tukasema hata at least tuwaangalie kwa mbali. Na tukaenda kuwaangalia kwa mbali, na kuna wengine ambao walitaka kidogo kuwasogelea, lakini sio sana. Lakini sasa ni pale sasa tembo yani ni ile makelele tu ya watu kile kwa mbali mbali kidogo ndo kwa mpatwa na hasira.
Watu wanasema waliwasogelea tembo na kupiga selfie na picha. Wewe hukupiga?
Hapana.
Pengine ulihofu ama nini kilikufanya usipige picha?
Sikuweza kabisa, maana ule mnyama kwanza sijawahi kumuona na nisingeweza kumsogelea kabisa.
Hao ambao waliwasogelea wanyama, pengine unahisi nini ambacho kiliwasukuma zaidi?
Sikujua yani, maana mimi naweza kusema labda ni pale kwani kwamba ni mnyama kwa mara ya kwanza kumuona mtu labda akasema kwamba nikimsogelea labda hawezi kupata madhara, lakini ndo hapo yani wengine ndo walipopata majeraha na wengine kuuliwa kabisa. Na kiukweli yani basi tu yani jana ni ile kitu ilikuwa ni kitendo yani cha tofauti sana.
Hali ya taharuki ilikuwaje kwa wananchi wenzako?
Watu walikuwa wanatamani kusogea, wengine wakiwa wanazuiliwa na watu wengine, na kuna waliokuwa wanataka kupiga picha, baadhi yao wako waliobahatika kupiga na kupata madhara. Sasa yani kiukweli yani ile hali ilikuwa ni hali ya tofauti kidogo.
Kuna taarifa pia zinaenea kwamba wananchi walikuwa wanatawanywa mpaka risasi zikapigwa na wengine pia wakachapwa hadi viboko, lakini bado wakawa wanang'ang'ana. Vipi taarifa hizi zina ukweli gani?
Hizo taarifa ni kweli, maana kuna waliokuwa pembeni kidogo waliotaka kuwasogelea kwa kama hatua 50 kwa upembeni, ila hao waliotaka kusogea ndo kidogo walikuwa wakifukuzwa fukuzwa na maaskari hao.
Kwa licha ya kwamba watu wamepigwa, lakini bado wanawasogelea.
Baadhi yao wapo.
Mimi kwa majina naitwa William Manase, diwani wa Katesh, na tuko kwenye mazishi ya kijana aliyeshambuliwa na tembo katokea umauti. Na tulichoshuhudia siku ile, kwanza tulishangaa kitendo cha tembo kuja kwenye makazi ya watu katikati ya mji wa Katesh. Tulipoamka asubuhi tulikuta tembo yuko mjini. Kwa hiyo watu wengi wakaenda kuwaona tembo. Kwa kweli mimi ninavyoona, kila mtu alikuwa na nia njema ya kuona tembo na walionekana ni wapole mwanzoni, wakakaribia tembo. Sasa baada ya umati wa watu kuongezeka, tembo alianza kuchukia zile kelele, maana watu wa pikipiki walikuja na wengine walikuwa na kelele nyingi, kila mtu alitaka kushangaa. Kundi la tembo 7. Sasa baadaye tembo, polisi walifanya jitihada za kuwatawanya wale watu. Umati wa watu waliendelea kuongezeka, ikawa ngumu kuwatawanya wale watu. Basi kwa bahati nzuri kutoka pale mjini tembo akaanza kupata mwelekeo wa kuja huku Dumbeta. Na baada ya muda mfupi wakaingia watu wa hifadhi. Tukaanza kupata msaada kuwatawanya watu, lakini kuwaswaga wale tembo, kuwaelekeza kwenye mwelekeo wao. Jitihada ziliendelea, lakini baada ya kufika kituo hadi kituo, wananchi waliendelea kuongezeka na kuendelea kushangaa tembo na kuwakaribia, na tembo waliendelea kukasirika, na baadaye tukaona mapambano kati ya tembo sasa na wananchi yakawa makubwa. Ndio kikatokea kifo cha kwanza pa Dumbeta, kingine huko kwenye kata ya Dirma cha mtu wa pili. Malo kwa kweli ni kwa sababu wananchi hawajui, hawana elimu juu ya tembo na athari yake. Ndio walitaka kukaribia, Lakini tembo wale walishachukia. Pamoja na maaskari wa hifadhi kuendelea kuwatoa wananchi na kujaribu kuwaelekeza tembo, lakini bado hali ilizidi kuwa tete. Mimi nilitaka tu niseme kwa watu wa Katesh pamoja na Dumbeta, tumejifunza. Tumefanya makosa makubwa sana kama wananchi, tulikosea kuwakaribia. Ile distance ya tembo na binadamu wengi kiasi kile ilionyesha kabisa hatujachukua tahadhari. Kwa hiyo naamini tunahuzunika, tuko hapa tunamzika mwenzetu na yule wa pili atazikwa siku ya Jumatatu kule Haydom. Lakini kwa ujumla nataka tu nitoe rai kwa wananchi, kitokea basi kitu cha namna hiyo tupokee maelekezo, sababu pale tulichokuwa tumeshindwa kama viongozi, tuliona wananchi walikosa utii.
Kuna nguvu pia ilitumika ya kupiga baadhi ya wananchi, kwa maana kwamba kuwazuia wasiendelee kuwafuata. Pengine ilikuwaje hii?
Ya unajua, tulipokuwa pale Katesh mjini, polisi walipiga watu kwa ajili ya kuwasogeza, lakini idadi ya watu ilikuwa kubwa mno. Ukipiga upande huu unakuta upande mwingine watu wamejaa. Kwa hiyo hapa walikuwa wamejaa kwingine. Hata huko askari waliwapiga, hata sisi tuliwapiga watu. Lakini wampiga mtu mmoja wawili, lakini wengi walikuwa wamekaa upande mwingine. Kwa hiyo ilikuwa haisaidii. Ulikuwa unampiga lakini watu walikuwa wanakwepa kwa sababu ni vijana wadogo. Walitaka kuchukua picha, walitaka kuwakaribia, walitaka kuwaona. Lakini sasa yule tembo, ni tembo moja alikuwa anafanya mashambulizi ya kushtukiza. Wengine walionekana kama wapole wametulia. Lakini ghafla tembo moja aligeuka katikati, alifanya mashambulizi. Na tuliposhuhudia tuliona ni tembo moja alikuwa anashuhudia. Hata alikuwa mkali mpaka hata askari walipotaka kumwangusha yule tembo ilikuwa kazi ngumu sana. Hata alitukosa mara mbili tukiwa kwenye gari kutuua. Ndio.
Kwa majina ni mhifadhi mwandamizi AJ Swai, kamanda mfumo ikolojia ya Simanjiro Lolkisale katika kanda ya kaskazini, taasisi ya wanyamapori TAWA. Tuko katika wilaya ya Hanang baada ya kutokea majanga ya wananchi kujeruhiwa na kuuawa na wanyamapori wakali aina ya tembo mnamo tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka wa 2023. Pamoja na jitihada za kudhibiti wanyama hawa kuondoka katika makazi ya wananchi kuelekea katika pori la Swagaswaga, kama taasisi tumeshiriki katika shughuli ya msiba wa Bwana Danieli katika kata ya Dumbeta. Pamoja na ushiriki huo, kama taasisi au mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA, tunaendelea kutoa wito kwa wananchi inapotokea wanyamapori wakali na waharibifu katika maeneo yao, kutoa taarifa kwa haraka kwenye mamlaka husika ili tuweze kuchukua hatua za haraka kuokoa maisha ya binadamu pamoja na mali zao. Lakini pamoja na hayo, maisha ni zawadi na ni uhai. Tukiweza kujihadhari na majanga haya pale inapobidi, hakuna sababu ya kuwakimbilia wanyamapori wakali na waharibifu. Zaidi ni kujiepusha nao na kutoa taarifa kwa wakati.
Kuna ambao wanasema kwamba hao tembo walikuwa wanapita kwenye njia ambayo awali walishawahi kupita, pengine ni huo mfumo unakuwaga ni kweli?
Katika mkoa wa Manyara tumezungukwa na hifadhi za taifa, na tabia ya wanyamapori wanahama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kujitafutia mahitaji yao, ukiwemo chakula na kuzaliana. Kwa hiyo hata wanyama walioingia katika wilaya yetu ya Hanang walikuwa katika mizunguko yao na walikuwa wanapita katika njia za wanyamapori.
Labda kwa taarifa zaidi, ni wananchi wangapi ambao wamepatwa na changamoto ya kujeruhiwa, lakini pia na ambao wamefariki kwenye tukio hili?
Katika tukio hili la wilaya ya Hanang katika kata ya Dumbeta wameuawa watu wawili na wanyamapori aina ya tembo na watu wawili wamejeruhiwa, na kwa sasa majeruhi wawili wako katika hospitali ya mkoa wa Manyara Na tayari yamefanyika maziko ya mmojawapo aliyeuawa na tembo katika kijiji cha Dumbeta.
Ni hatua zipi sasa mtazichukua kwa wananchi ambao wamekumbwa na changamoto hii? Pengine kuna namna yote ambayo serikali itawaangalia?
Kama serikali katika kusimamia wanyamapori wakali na waharibifu au katika zoezi la uhifadhi, tunaongozwa na sheria ya uhifadhi wa wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009. Sheria hii inazo kanuni za kifuta machozi na kifuta jasho. Na tunaona wenzetu wamepata majanga ya kifo. Hakuna fidia inaweza kutolewa kwa ajili ya kifo isipokuwa watapewa pole kwa kufuata taratibu na kanuni za uhifadhi wa wanyamapori. Kwa hiyo hata sasa hivi tunavyoongea wameshatambulika ni watu gani wamepata hayo matatizo na taarifa zimeshafika katika ofisi ya mkurugenzi wilaya ya Hanang', na kwa sasa hatua mbalimbali ikiwemo kujaza fomu na kufanya tathmini ya uharibifu ili waweze kupata kifuta machozi na kifuta jasho.